Imemake headline pia. Lakini pia ikumbuke Mbosso Khan Mushiri mara tu baada ya kuwa kimya muda mrefu sana, mara tu baada ya kufanya mahojiano na Wasafi Media, pia alizungumza kwamba sio kwamba hahitaji kutoa ngoma sababu anaenda na protocol na anaangalia nafasi ya bosi iko wapi, akizungumzia mzee baba Diamond Platnumz ndiye. Pia aligusia swala la bifu lake kati yake yeye pamoja na Mario Toto Bado kutoka kwenye record label ya Bad Nation ambayo inamilikiwa na Haba Process. Haikumbuka kwamba Mario pamoja na Mbosso Khan kwamba inasemekana ni watu ambao walikuwa na bifu hapa na pale. Mbosso akazungumza kwamba akitoa ngoma bana, Mario naye anatoa ngoma. Hii imekaaje upande wako? Basi drop comment yako hapa hapa ndani ya Kiswahili TV ili tujuze zaidi na zaidi, lakini usisahau kwamba Mario ni mtu ambaye anacheza kwenye ile muziki wa Bongo Flava. Unapozungumzia bana ngoma fulani za kubang bang ama piano, yeye ndio mambo yake na anatesa kinoma noma. Uwezo ukaacha kuzungumzia Bia Tamu, ni ngoma ambayo ameitoa kitambo.